Mpendwa mwana wa Mungu, Bwana Yesu Kristo asifiwe na tumsifu Yesu Kristo. Ukiangalia ile Zaburi ya 32 ule mstari wa 10, kuna maneno yanasema, naye mtu mwovu ana mapigo mengi, bali amtumainie Bwana fadhili zitamzunguka. Amtumainie Bwana fadhili zitamzunguka. Tunapotumaini, tunatumaini maanake tuna kitu ambacho pengine katika hali ya kawaida ni ngumu sana kusimama katika imani, kusimama katika tegemeo. Sasa anasema yule ambaye anamtumaini Mungu fadhili zitamzunguka. Fadhili ni nini? Fadhili ni upendeleo. Fadhili ni nini? Fadhili ni kupewa kitu ambacho sisi hatukustahili. Fadhili ni kama neema. Kwa hiyo anasema yule anayemtumaini Bwana fadhili zitamzunguka. Na haijalishi pengine leo hana kitu, lakini kama unamtumaini Mungu, amini kabisa Mungu atakutendea. Haijalishi leo unapita kwenye jangwa, unapita kwenye ukame, unapita kwenye maumivu yoyote ya mwili na roho, lakini Biblia inasema fadhili zitakuzunguka. Usiache kumtumaini Mungu kwa sababu pengine unapitia magumu. Usiache kumtumaini Mungu kwa sababu pengine hali yako sio nzuri kiafya. Usiache kumtumaini Mungu kwa pengine labda unapofanya maombi unahisi kama maombi yako hayajajibiwa. Mtumishi wa Mungu, nataka nikuambie kwamba kama Mungu anavyosema, yule anayemtumaini Bwana fadhili zitamzunguka. Basi amini kabisa katika ulimwengu usioonekana ziko fadhili ambazo zimekuzunguka. Mungu anajua pito lako, anajua teso lako, anajua pia maumivu yako. Kwa hiyo neema ya Mungu huwa inakuja pale ambapo unashukuru, hata katikati ya bonde la uvuli wa mauti. Inakuja pale unaposhukuru, hata wakati mwingine ambapo unaona kabisa kama haya maombi yangu nimefanya kwa muda mrefu, lakini kama hayajajibiwa. Inawezekana kwako hujaona majibu yakija moja kwa moja, lakini sio kwamba Mungu hajatenda. Kwenye ulimwengu usioonekana kuna vitu Mungu ameshafanya kwa ajili yako. Kuna neema Mungu ameshauachilia kwa ajili yako. Ni muda tu utaanza kuona kuna vitu vikitokea kimoja baada ya kingine. Mungu ni Mungu wa hatua. Kwa hiyo usiache kumwamini Mungu, sababu ahadi zake ni kwamba yeye amwaminie Bwana fadhili zitamzunguka. Yeye anayemtumaini Mungu fadhili zitamzunguka. Na fadhili zinatokana na Mungu mwenyewe. Mungu ni Mungu wa fadhili, Mungu ni Mungu wa upendo, Mungu ni Mungu wa neema, Mungu ni Mungu wa huruma. Kwa hiyo hawezi kushindwa kufanya jambo lolote kwenye maisha yako, sababu yeye ni Mungu pia wa magumu. Pale ambapo kwako unaona ni gumu sana, Mungu kwake anaona jambo hili jepesi sana. Pale ambapo unaona kwako umefika mwisho, Mungu ndo anaanzia hapo kwenda hatua nyingine. Kwa hiyo kama unamwamini Mungu, kama unamtumaini Mungu, amini kabisa na fadhili zitakuzunguka. Siku ya leo ikawe ni siku ya amani kwako. Siku ya leo ikawe ni siku ya furaha kwako. Siku ya leo ikawe ni siku ya kumuona Mungu na fadhili zake na upendo wake. Mungu akuinue, Mungu akubariki, Mungu akutegemeze, Mungu akulinde na mabaya yote, Mungu akuponye na magonjwa yote, Mungu akakushike mkono mahali pale ambapo pengine wanadamu wanaona kwamba wewe ustahili, akakuinue mahali pale ambapo pengine watu walisema ustahili kufika hapo, kama alivyofanya kwa Hajiri akiwa jangwani. Angalia ile Mwanzo 16. Alimuona akiwa anatoka nyumbani kwa Sara akiwa na maumivu, na jambo ambalo lilikuwa linamtoa pale sio kwamba alifanya yeye mwenyewe, ni familia iliamua. Sara ndio aliyeamua kwamba Hajiri aingie kwenye nani, Ibrahimu aingie katika nyumba ya Hajiri na akapata mtoto Hajiri anaitwa Ishmaeli. Kabla ya mtoto kuzaliwa, Biblia inasema Hajiri alipotoka nyumbani alitoka kwa maumivu, lakini Mungu akamwona kupitia malaika wake akamrejesha tena nyumbani. Hajiri akasema yeye ni Mungu aonaye. Kwa hiyo Mungu anaona mateso yako, Mungu anaona maumivu yako, Mungu anaona mapito yako. Akamwona tena Hajiri akikimbia na mtoto wake Ishmaeli wakiwa jangwani, kwenye jangwa la Beersheba, ile Mwanzo sura ya 21. Na Biblia inasema Mungu akamtokea wakati kiriba cha maji kimeisha, kupitia malaika akamwambia Hajiri kwamba amchukue mtoto waendelee tena na safari. Naye alifungua macho, Mungu alipomfungua macho akaona kuna kisima kiko jangwani. Inawezekana leo uko jangwani, unaona kuna maumivu, kuna mapito, watu wamekukataa, watu hawakuthamini, watu hawathamini kazi unaoifanya, hawathamini yale uliyowafanyia, lakini amini kabisa kwenye kisima cha Hajiri kile kilichoonekana jangwani kitaonekana na kwako pia katika jina la Yesu. Mwambie Mungu, niko hapa, ninaomba nguvu zako, naomba fadhili zako na upendo wako, na ninakuombea hiyo amani ya Bwana siku ya leo iwe pamoja nawe. Mungu akutunze, Mungu akubariki, Mungu akukirimie neema yote. Tuombe. Baba Mtakatifu, Mungu wa fadhili, asante kwa ajili ya siku ya leo na neema ambayo umeendelea kuachilia kwetu. E Baba mwema, e Mungu wa milele, wewe umesema kwamba wanaomtumaini Bwana fadhili zitawazunguka. Naomba Bwana ukamzunguke mtumishi wako na fadhili, ukamzunguke kwa upendo, ukamzunguke kwa uaminifu na kumtegemeza katika hali yoyote anayopitia, katika jina la Yesu. Ninamwombea Bwana nguvu zako, ninamwombea Bwana uponyaji wako, ninamwombea kuinuliwa na kibali, ninamwombea Bwana nguvu ambazo Baba Zimepungua kwenye mwili wake, anashindwa kukutumikia kwa amani. E Mungu mtakatifu, angalia hali yake siku ya leo, angalia mapito yake siku ya leo, angalia maumivu yake siku ya leo. Ninamwombea baraka, ninamwombea nguvu na uweza katika kila jambo. Bwana, mbariki, mlinde, mtunze, muongoze katika njia yako iliyo njema. Umesema Mungu wa mbinguni, tukikutumaini fadhili itazunguka kama mtende jangwani, tutastawi. Mstawishe Bwana, yeye na nyumba yake, watoto wake na familia yake. Bwana, usinyamaze kimya kwa ajili ya maombi yake Mungu. Mungu mkumbuke siku ya leo, ni katika jina la Yesu tumeomba, amen. Mtumishi wa Mungu, Mungu akulinde, Mungu akutegemeze, mabaya yasikupate na neema yake ikufunike na fadhili zake za daima ziwe pamoja.